Tunamwomba Mungu tufike salama katika safari yetu ambayo tulianza sisi wenyewe na kwenda kuangalia msikiti wa Mbwana Ally Samatta, lakini bado hali ni tete, gari yetu bado haijatoka. Watu wanafanya jitihada za kuiondoa gari ambayo imekwama hapa. Tutakuletea kila kitu ambacho unakihitaji kutoka kwa msikiti wa Mbwana Ally Samatta, lakini pia mpaka gari yetu itakapokamilika kutoka hapa. Endelea kufuatana nasi kuelekea katika msikiti ambao anaujenga Mbwana Ally Samatta. Yeye akiwa huko Genk, Ubelgiji, anatarajia kurudi katika tarehe 24 au 25 mwezi huu, na tutampokea kwa shamra shamra baada ya kuibuka mabingwa wa ligi ya huko Ubelgiji. Lakini tunatarajia mchezo wao wa kampeni ya Nifuate, ambao lengo lao kubwa la kusaidia watoto ambao wapo katika maisha magumu. Mchezo huo ambao Samakiba Foundation imeanzisha hiyo kampeni, mchezo huo utachezwa Juni 2 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Global TV Online itakuwepo pale kukuletea kila kitu ambacho kinaendelea. Lakini leo tupo huku maeneo ya Kidubwa ambako tunaelekea katika ujenzi wa msikiti wa Mbwana Ally Samatta. Ukiwa na mimi sports wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe, nyuma ya kamera Asha Kabuga, lakini tupo na timu nzima ya gazeti la michezo nambari 1 Tanzania, nazungumzia Champion. Baada ya misukosuko ya hapa na pale, hatimaye Global TV Online tumetia timu katika msikiti ambao wanajenga mchezaji wa KRC Genk Mbwana Ally Samatta. Msikiti wake ni huu hapa. Mara ya kwanza tulishawahi kufika hapa na tukakuletea habari hii hapa, lakini leo tena tumefika kukujulisha nini kinaendelea katika msikiti ambao wanajenga Mbwana Ally Samatta, mwenyewe akiwa nchini Ubelgiji, huku mambo yake nchini Tanzania yanaendelea kama hivi unavyoshuhudia. Ni msikiti mkubwa, mtazamaji wa Global TV Online. Hatimaye tumefika hapa kukuhakikishia unauona na unapata kujua Mbwana Ally Samatta akiwa nchini Ubelgiji, huku Tanzania anafanya nini kikubwa. Tuwe mwanzo mpaka mwisho kukamilisha safari yetu hii hapa. Ikiwa ndo tunaingia kwenye msikiti ambao anaujenga mchezaji wa KRC Genk nchini Ubelgiji Mbwana Ally Samatta. Hili ndo eneo ambako wanasalia wanaume, lakini kuna maeneo mbalimbali ambako msikiti, kama tunavyojua kawaida ya msikiti, kuna sehemu mbalimbali za kusalia, za kutia uzu kwa upande wa wanawake na wanaume, lakini hapa ndio sehemu ya wanaume ambako wanasalia. Tukiingia huku, mtazamaji, kama unavyoshuhudia hapa ni sehemu ya wanawake kuswalia, lakini kuna mazingira mbalimbali huku. Ukiingia kwa huku wanawake ndo wanapojistiri, nazungumzia kama kutia uzu na chooni pia. Kama unavyoshuhudia mazingira ndo yako hivi. Ujenzi ukiwa bado unaendelea, huku ndo sehemu ya kujistiri wanawake, sehemu ya kutia uzu. Huku ndio chooni ambako watatumia wanawake, wamama, endapo msikiti huu utakamilika. Msikiti ambao unaujenga mchezaji wa KRC Genk nchini Ubelgiji Mbwana Ally Samatta. Ikiwa bado tunaendelea na safari ya kukagua sehemu mbalimbali ya msikiti huu hapa, na hapa tumefika kwenye chumba cha kusafishia maiti. Kama unavyokiona hapo ndo kutakuwa na bomba, lakini chumba bado ujenzi unaendelea kama nilivyokwisha kuambia. Ujenzi unaendelea, chumba hakijakamilika. Kikikamilika msikiti huu ambao anaujenga Mbwana Ally Samatta, hiki ndio chumba ambacho kitakuwa kinaoshea maiti. Bado tunaendelea na safari kama nilivyokuambia kwa wanaume.
Hii ndio sehemu ya kutia uzu kwa upande wa wanaume katika msikiti huu ambao ujenzi bado unaendelea, huku vyooni ambapo vyoo watatumia wanaume msikiti huu endapo utakamilika. Kama unavyoona bado ujenzi unaendelea, vitu bado havijakaa sawa, lakini endapo msikiti huu ukikamilika, Waislamu ambao wako maeneo haya watatumia kuswalia, kutia ibada yao hapa kama Mwenyezi Mungu anavyotuhitaji. Kama ambavyo tumekuonyesha msikiti wa Mbwana Ally Samatta, mchezaji anayechezea KRC Genk ya nchini Ubelgiji. Global TV Online ilifanikiwa kufika hapa kukuhakikishia, kukuonyesha maeneo ya msikiti huu ambao anaendelea kuujenga Mbwana Ally Samatta. Kwa nguvu zake mwenyewe anatoa pesa yake, anawaagiza watu. Kuna msimamizi wa msikiti huu ambao anasimamia ujenzi huu ukamilike. Ukikamilika, Waislamu ambao wako maeneo haya watafanya ibada zao hapa katika msikiti huu ambao wanaojenga Mbwana Ally Samatta. Lakini tukumbuke Mbwana Ally Samatta akiungana na msanii wa Bongo Flava Ali Kiba watacheza mechi yao ya hisani ambayo itafanyika Juni 2, nazungumzia mwezi wa 6 tarehe 2 mwaka huu 2019 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Ikiwa kampeni yao ya Nifuate, lengo kubwa ni kusaidia watoto ambao wana maisha magumu na ambao wapo katika shule za msingi na sekondari. Tulikuwa hapa kukuhakikishia unapata kila kitu ambacho unakihitaji. Mara ya kwanza tulishakuja katika msikiti huu, ulikuwa bado ujenzi haujakamilika vizuri, lakini leo umefikia katika hatua nzuri kama unavyoona msikiti, mtazamaji wa Global TV Online. Nilikuwa mimi sponsor wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe, nyuma ya kamera Asha Kabuga, lakini timu nzima ya Champion, gazeti la michezo nambari 1 Tanzania, lilikuwa hapa kukuhakikishia unapata hiki hapa. Usisahau kutufuatilia katika mitandao ya kijamii, nazungumzia Facebook na Instagram. Tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Na hii ni sehemu ya pili.
Mungu kakujalia mwanangu Isabela. Jitunze sana ili atakayekuja kuwa mume wako aikute heshima yake. Najua wanaume wengi sana wanakufuata na kukutaka kimapenzi. Hao watakuwa hawakupendi bali wanakutamani. Jihadhari sana na watu hao. Usikubaliane nao ili umtunzie mumeo bikira yake. Hiyo ndio zawadi pekee unaweza kumpa mumeo. Hivyo ndivyo sisi wasichana wa zamani tulivyoambiwa. Hata baba yako aliponioa alinikuta katika hali hiyo. Ndio maana mpaka leo hii tupo pamoja.
Hayo yalikuwa ni maneno ya mama yake Isabela, Kunenguna Kavishe, mwalimu wa shule ya msingi Nyampulukano mjini Sengerema. Ili kufuatilia mfululizo wa simulizi hii, sikiliza +255 Global Radio kwa kubonyeza linki.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Ni muda wa kudata na data datani ya Vodacom. Je, unataka kucheki nini kimekiki YouTube? Au unataka kucheki movie mpya Netflix? Au unataka kusikiliza ngoma mpya online? Usihofu, Vodacom ipo kwa ajili yako. Data datani ipo kukupa ofa kabambe kabisa, ambapo inakupa MB za kutosha kumiliki internet. Unapataje data datani? Ni rahisi tu, bonyeza nyota 149 nyota 01 alama ya reli, kisha chagua namba 4 internet, kisha chagua namba 1 bando za internet, kisha chagua kifurushi ukipendacho na Vodacom itakuongezea MB hadi GB zaidi. Ni kama hivyo, utadata na data datani.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri.
Kujiajiri. Na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.